Huyu ndugu yetu yuko katika cabinet office, Idris. Tumepata Professor Shokat, sasa atakusimamia masala ya research. Tuko na ndugu yetu huyu Abdisalani, japokuwa anatoka Mandera, atakuwa katika mambo ya national coordination. Tuko na yule kijana ndugu yetu Mwadime katika masala ya labor kutoka Taita Taveta. Tuko na Waziri Joho, tuko na Waziri Mvurya, tuko na speaker, na hata muko na Secretary General anaendesha masala ya chama tawala ndani ya hii taifa la Kenya. Wale wanaompinga William Ruto, ukiangalia ni wale watu ambao wana ile sera ya entitlement kwamba wao ni wabora kuliko kila mtu, kila mtu mkaratasi, kila mtu mavi. Wakajihisi kwa nini kina Sarai wamepatiwa nafasi zilizoko, lakini ni kwa ajili kina Sarai wamesoma, kwa ajili umma wetu umesoma, kwa ajili watu wetu wanajifahamu kisiasa, kwa ajili ndugu zetu wameingia kibiashara. Na tusikubali tena mtu yoyote kututoa ndani ya serikali. Tuminyane humo humo, akija Joho songea, akija mwingine songea, akitaka kuingia Mung'aro songea, paka tujae humo humo hata tufike na hali ya kusuffocate. Lakini tusitokeni tena katika serikali, manake wale waliotupisha hizi nafasi wana nia mbaya na sisi. Mwingine asema sijui mlima, sisi tuendelea kumlima. Huyo mtu amejaribu kutia kasumba, na nawaambia jamaa zake kutoka Mlima Kenya, simameni na Rais William Ruto kuunganisha pamoja taifa la Kenya. Sisi pia sasa tuko na sauti, na sisi pia sasa tutahesabika. Hamutotufanyia tena yale mliotufanya. Kama hamutokana Wakenya wengine, Wakenya wengine wataendelea na safari ya ujenzi ya taifa. Mtakapokuwa tayari mtakuja kushirikiana na sisi. 2027 tuamrudisha Ruto, na 2032 tutaendelea na wengine ili Kenya iungane, kila pembe ya Kenya ipate uongozi.